Jina naitwa Nicolaus Kasendamila, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita niliyepatikana hivi punde. Unapochaguliwa lazima uwe na mipango, kwamba utakuwa na mipango ipi. La kwanza katika hotuba yangu ya kufunga nimesema tunatakiwa tuvunje makambi. Swala la kuvunja makambi nitalisimamia kwa nguvu zangu zote, kwa sababu kwanza ni kinyume ya kanuni zetu za Chama cha Mapinduzi. Kanuni zinasema mara baada ya uchaguzi kukamilika, makambi yote yanavunjwa na kuwa kitu kimoja, timu ya Chama cha Mapinduzi. Sasa wapo watu ambao wana tabia, uchaguzi unaisha, yeye anaendeleza tu makundi. Hayo makundi yanaleta mpasuko ndani ya chama. Tashirikiana viongozi wenzangu nikiwaongoza kuhakikisha tunadhibiti hali ya makundi ili Chama cha Mapinduzi Geita kiendelee kuwa kitu kimoja na tuwe wamoja kwa lengo la kuleta ustawi kwa wananchi na chama chetu kwa ujumla. Lakini pia nitakapofika ofisini nitaangalia ni mambo gani ya lazima ni ya muhimu kwa ajili ya mkoa wetu, lakini machache tu yaliyo kwenye ubongo wangu nafikiria kwamba lazima tuimarishe umoja na mshikamano ndani ya chama chetu. Kigezo cha kuimarisha umoja na mshikamano ni pamoja na kusimamia haki. Haki zinapovunjwa ndani ya, hasa nyakati za matukio, unapofika wakati wa uchaguzi, mtu anastahili aende akachaguliwa kwa sababu ametimiza taratibu zote, kanuni za chama ametimiza. Anastahili aende akagombee na achaguliwe. Haki isipotendeka inaleta manunguniko na inaleta mpasuko ndani ya chama.
Naitwa Evarist Pascal Gervas, ndiye mneki wa mkutano wa mkoa wetu wa Geita, nafasi ambayo nimeitetea, lakini niwashukuru wananchi wa mkoa wa Geita na wanachama wa mkoa wa Geita, kikweli wamenitendea haki. Ukiangalia halmashauri kuu yetu ya mkoa, asilimia 95 wote wamepumzishwa, lakini mimi peke yangu ndio nimeshinda zaidi ya asilimia 98. Hivyo naamini wananchi wa mkoa wa Geita bado wana imani na mimi. Lakini kuhusu namna nilivyokuwa nikijitoa kwenye jamii, nafikiri nitaongeza zaidi ya hapo, kwani hicho ndio kimenifanya leo mimi niibuke mshindi. Nitaendelea kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Geita, hususani wanachama wa mkoa wetu wa Geita. Nitaongeza zaidi ya haya niliyoyafanya ili kukisaidia chama chetu kiendelee kushika dola na kuaminika kwa wananchi. Mheshimiwa Rais kwa kipindi kama hiki, mimi cha kwanza ni kumpongeza na kumshukuru kwa sababu kwa mkoa wetu wa Geita toka mwaka 94 tulikuwa hatujawa na maeneo ya uchimbaji mdogo, lakini kwa kipindi chake hiki zile leseni zote za utafiti zimesharudishwa kwa wananchi kwa wachimbaji wadogo wadogo, na hivi sasa hakuna tena lalamiko la kupata maeneo ya kuchimba. Lakini kikubwa ambacho naenda kumwambia, azidi kuboresha maslahi ya wachimbaji, tupewe mikopo kama wanavyopewa wakulima, tupewe na sisi ruzuku, kwa sababu kwa kipindi hiki wachimbaji tunachangia pato la taifa karibu asilimia 3 na kuendelea, kitu ambacho kule nyuma hakikuwepo. Na nitamshauri wachimbaji wengi hatuaminiki, hususan kwenye taasisi za mikopo. Hatuaminiki kama wanavyoaminika wakulima, hatuaminiki kama wanavyoaminika wavuvi. Lakini ushauri wangu kwa Mheshimiwa Rais, wanapotaka kuwakopesha wachimbaji, kazi kubwa ni kwenda ofisi ya madini. Watachukua wachimbaji wa maeneo hayo waende ofisi za madini waangalie malipo waliyofanya kwa kipindi cha mwaka mzima, alafu baada ya hapo watengeneze mfumo wa kuweza kumkopesha kulingana na kile anachokizalisha kwa mwaka. Nafikiri jambo kubwa ni sisi wachimbaji, kwa sababu tumeshapatiwa maeneo ya uchimbaji, basi na sisi tupate mikopo kama wanavyopata sekta nyingine.
Naitwa Ngusa Charles Juda. Kwa heshima kubwa kabisa Mwenyezi Mungu ameniwezesha siku ya leo kuchaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Geita kupitia wilaya ya Mbulu. Kwa hiyo mimi nashauri kabisa kwa dhati wale ambao waliokuwa na makundi, kwa sababu kwa tunafanya siasa, Na siasa ndo kazi yake ya makundi. Kwa vile tumeshakamilisha uchaguzi na umeshaisha, basi tuseme na tuyasemee makundi yaweze kuisha, tuyamalize kabisa. Maana kundi langu mimi mpaka sasa hivi nimeshaungana na wenzangu ambao tulikuwa tunafuatia kwa ajili ya kupata kura za kwenye huu ushindi.